Familia yetu hakuna hata mtu mmoja ambaye labda alishawahi kuwa kiongozi yoyote. Mimi ndio mtu wa kwanza. Tumeelewana ndugu zangu? Mimi ndio mtu wa ngapi? Wa kwanza. Lakini kwa sababu nilikuwa na malengo na nilitambua wapi ninapoelekea, nilianza kufanya uwekezaji. Dada Amina hapa amesema kwamba lazima tuwe na malengo. Nguvu ya kuwa na malengo ni jambo kubwa sana. Kuwa na malengo ndio itakusaidia wewe kufanya jambo lolote. Hata kama unalima, usilime tu ili mradi unalima. Lazima ulime kwa nini? Kwa malengo. Lazima ujue kwamba kwa nini unalima. Tumeelewana sijui? Kama unafuga, lazima ujue kwa nini unafuga. Unataka kufika wapi? Kwa sababu unapokuwa na malengo hayo ndio yatakusaidia kujua, kama alivyosema, aina ya watu, rasilimali gani unazihitaji. Kwa mimi nilipokuwa na malengo nilijua watu gani ambao ninahitaji kuwaweka karibu yangu, waliofanikiwa katika masuala ya kiuongozi. Unawatafuta, unawatembelea, unawaomba ushauri, unafanya nini? Kwa hata kwenye shughuli ambazo unazifanya leo hii, unalima mboga mboga, ni kina nani ambao wewe wamefanikiwa katika kilimo chako ambao umekuwa unawafuata, unawaomba ushauri, unawafuatilia kila siku uweze kujifunza. Tunao hapa kina dada Raha leo wamekuja kututembelea. Umepata namba za simu, endelea kujifunza kutoka wapi? Kutoka kwao. Kujifunza huko ndiko ambako kunaweza kutuongezea maarifa na tunaweza kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo mimi kuwa na malengo, lakini kutafuta watu ambao wanaweza wakanisaidia, wakanishauri, kulinisaidia sana kuweza kujitengenezea mazingira ya kufika kule ambako nilipofikia leo. Lakini kuna jambo lingine amelizungumza hapa, akasema ubunifu. Ubunifu ndio kuwa tofauti. Yaani usiweze kufanya mambo yale yale kwa namna ile ile alafu utarajie kupata mambo ya tofauti, utarajie upate matokeo. Lazima uhakikishe unafanya mambo ya tofauti. Sio kwa sababu umemwona mama analima, anatumia mbegu zile zile, analima kwa namna ile ile, na wewe unafanya vile vile, alafu unatarajia upate matokeo yaliyokuwa tofauti. Haiwezekani. Kwa lazima tufanye vitu vya tofauti, tufanye ubunifu ili tuweze kupata mafanikio makubwa yale ambayo sisi tunayo yahitaji. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachotaka kuambia ni kwamba haijalishi unatoka kwenye familia ya aina gani. Haijalishi kama familia ambayo unatoka wewe na kipato kikubwa, familia ambayo unatoka wewe una kipato kidogo, haijalishi una mtaji, haijalishi changamoto ambayo unayopitia. Kila mmoja hapa ana uwezo wa kufika kule ambapo anataka wapi, anataka kufika. Kama mimi nimetoka kule nilikotoka kwenye familia ambayo wala hakuna mtu